Shirafu Jeyara, nimeona umeandika hii Simba ipo unga. Nataka kupata tafsiri ya hii kauli.
Ya, kwangu mimi tangia huo msimu umeanza, nadhani jana ndo mechi ya kwanza kuiona Simba akicheza ovyo. Jana, mechi ya jana.
Yeah.
Yaani jana ndo mechi ambayo nimeiona Simba amecheza kawaida kuliko mechi zote ambazo amecheza kwenye msimu. Naelewa football ndo ilivyo, sio kila siku utacheza kwenye ule ubora ambao watu wanatarajia kuona, lakini pia tunaangalia madaraja. Unajua kitu cha kwanza kwenye mpira mimi naamini naangalia madaraja ya timu mbili ambazo wanakutana. Ukiangalia daraja la Simba na Gaborone ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nilikuwa nategemea ni mechi inaweza kawa ngumu, si ndio? Lakini kwenye huo ugumu ambao wanawapa opponent wenu, nyinyi mna react vipi uwanjani?
Okay.
Tuko uwanja wa nyumbani, kwa maana Simba wako uwanja wa nyumbani ambao mazingira wameyazoea. Wametoka kucheza na timu away, hawakucheza vizuri, lakini walipata matokeo ambayo yalikuwa ni muhimu. Kwa hiyo jana kwa namna yote nilikuwa natarajia kwanza Gaborone awe timu ya pili. Kwanza pengine aogope kwamba nikifunguka zaidi naweza nikafungwa, lakini pia Simba hawezi kuutawala mchezo, kitu ambacho hakikuonekana. Unajua kuna wakati unaangalia mpira unahitaji tu kuzungumza ule ukweli, unanielewa? Yaani unahitaji tu kuwa fair kwenye kutoa comment. Mfano mimi ile jana mechi naiangalia
Kwa hiyo comment yako ya
Kwa mtu anayesema kwamba Simba kucheza vibaya kama anavyosema yeye anakuwa hasemi ukweli au yuko fair?
yani hii anazungumza ukweli kwa maoni yake kamanda.
ndio.
Kwa sababu hapa ni issue opinion.
Sasa why you bringing up kama kwamba tuseme ukweli? Kwa hiyo yuko mtu miongoni mwetu anasema uongo.
Yani kwa no kamanda, ninachozungumza ni hivi.
Naam.
Mfano wewe unazungumza hapo, ulichozungumza wewe kuna watu pia wameona kama ulivyoona wewe na wanakubaliana na wewe, na ninachokizungumza mimi kuna watu pia wanaona mimi niko sawa. Kwa hiyo mimi ndo nazungumza na hao watu ambao wanaamini kwamba Simba jana haijacheza vizuri, unanielewa? Kwa sababu kuanzia kipindi cha kwanza wale jamaa wa dominate game, na inawezekana kama wangekuwa na umakini zaidi kwenye kufanya finishing, kipindi cha kwanza walikuwa wanaondoka hata na goli 2 au goli 3.
Ndio.
Kumbe hakuwa makini kumbe.
Ya, hawakuwa makini kwenye kufanya finishing, lakini waliutawala mchezo na walitengeneza nafasi nyingi zaidi.
Na haya yote yanasababishwa na nini? Ni mabadiliko ya benchi la ufundi ama pre-season haikuwa nzuri ama fitness? Hebu tupe kidogo tafsiri yako.
Kwangu mimi naona timu bado haina muunganiko, kwa sababu hata kipindi ambacho Fadlu Davids alikuwepo, sio kwamba timu ilikuwa tayari ishajipata. Walikuwa bado wako kwenye hao mazingira ya kutengeneza timu. Na hii issue kuondoka kocha, kwani Fadlu Davids kaondoka lini? Hata wiki mbili bado, si ndio? Sitaki kuamini kwamba baada ya kuondoka kila kitu kimebadilika kutoka kwa wachezaji. Na ukiangalia kocha msaidizi huko pale, hata kocha mpya jaja. Huyu Hemed Morocco hawezi kwenda kubadilisha kitu chochote kile. Wale wachezaji wanacheza na script za mwalimu aliondoka, kwa sababu ndio mwalimu ambaye umekaa naye kwenye pre-season takribani mwezi mzima, lakini pia hata msimu uliopita Fadlu Davids alikuwepo. Lakini pia tukumbuke kwamba Matola yuko pale ambaye ni kocha msaidizi, alikuwepo Gaborone, waliwastadi pia kuwajua kwamba Gaborone ni timu ya namna gani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa timu iliyocheza jana kuna msaada mkubwa wa kocha msaidizi ambaye alikuwepo pale. Unanielewa? Kwa hiyo mimi sitaki kuamini kwamba eti kuondoka kwa Fadlu Davids kumeenda kubadilisha kila kitu kwa wachezaji. Unanielewa? Yaani wale ni professional players ambao wanaelewa nini wanafanya. Kuondoka kwa Fadlu Davids naweza kukubaliana kwamba okay, kocha kweli kaondoka. Sawa. Anatakiwa kuja kocha mpya ambaye ataingiza vitu vyake vipya. Lakini mpaka jana anaenda kucheza, wale wachezaji wanaelewa. Wengi walikuwepo msimu uliopita na wachezaji wapya pia wamepata nafasi ya kwenda pre-season. Kwa hiyo hakiwezi kubadilika kila kitu. Yaani wale sio kwamba watoto wadogo kwamba akitoka msimamizi wao kila kitu kinabadilika. Nenda kaangalia kikosi ambacho jana kimecheza. Karibia chote ndio kile ambacho kilicheza kule away. Kwa wao wachezaji wanahitaji kukumbushwa tena kwamba oya, ile mechi ya away ilifanyaje. Kitu nilichokiona mimi kwenye mchezo jana ni muunganiko, bado timu haina muunganiko. Inawezekana hata Fadlu Davids pia angekuwepo, huo muunganiko tusingeuona na timu isingecheza vile. But natarajia kuona mabadiliko makubwa huko mbeleni. Yani kucheza vile, unajua mimi naijaji Simba kutokana na daraja ambalo wao wameliweka. Sijui yani hapa nailinganisha Simba na Simba yenyewe. Silinganishi Simba na timu nyingine. Kuna namna hata kama mtu anaweza kaja kukwambia ni objective football walikuwa wanacheza, si ndio? Na wamequalify kwenda kwenye hatua inayofuata. Tushaona hiyo Simba ikiwa anacheza objective football na dominate game pale kwa Mkapa.
Okay, na objective football ni lengo tu.
Hamwezi kudominate kila siku, sawa? Lakini yes, si ndio?
Yani objective si lengo.
Yani kwamba yes, that is it.
Unaweza ukacheza mpira kwa kumiliki sana kwa sababu ni lengo.
Unanielewa? Na mimi I'm sure. Yani hata viongozi wenyewe ukiwafuata off mic Anaweza akakwambia kwamba bwana, hii timu bado haijakaa sawa.
Yeah, kabisa. Evansi, mchezo wa jana tukiangalia sasa katika upande mzima wa uwanjani.
No.
Mechi ilimalizika 1-1, magoli yote mawili yalifungwa kwa penalty, lakini inawezekana kwa kile alichokuwa nakisema Ashrafu, hata ule umiliki tu wa mpira wa Simba kidogo ulikuwa changamoto. Simba jana walizidiwa eneo gani uwanjani?
Kikubwa mimi naamini wamezidiwa kwenye maamuzi. Yaani maamuzi tu ndio eneo ambalo walizidiwa. Kwa sababu namna ya kutafsiri vitu kiwanjani
Ukiwa unamaanisha nini?
Yeah.
ndio sehemu ambayo Simba walizidiwa. Kuna nyakati ambazo unamtazama Yusuf Kagoma, sehemu ambayo haimlazimu kubutua mpira anabutua. Kuna sehemu ambayo unatakiwa kupasia pasi rahisi, unalazimisha kupiga pasi ngumu. Ila angalia wale Gaborone namna ambavyo wanacheza. Sisi tayari tumefungwa mechi ya kwanza na mechi hii tayari tena tumeanza kutanguliwa sisi.
Yeah.
Ila wanapanga mipango yao taratibu mpaka wanafika golini. Kwa kuna nyakati unaweza ukawa una timu nzuri, ila siku ya mchezo wachezaji wako wakakosa maamuzi sahihi. Unajua kuna mtu aliniambia, nimeangalia hii mechi kuna kitu naona hakiko sawa. Pea ya Kagoma pamoja na Kante kuna namna haiwezi kutupa kitu sahihi tunachokihitaji. Na ulikuwa ukijaribu kutazama hicho kitu kweli kinaonekana. Yaani kuna nyakati huelewi nani ni nani, nini kinatakiwa kifanyike kwenye hawa watu wawili. Kwa hiyo ishu kubwa mimi naamini Simba amezidiwa kwenye kufanya maamuzi tu, sio kitu kingine chochote, kwa sababu ukiniambia kupossess mpira, Simba wamekaa na mpira, ila unakaa na mpira wapi?
Yeah.
Unakaa na mpira kwenye zoni yako ambayo haina madhara kwa mpinzani. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna chochote ambacho unaweza kuja kukibadilisha. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nataka kuamini, Simba walitakiwa kuongeza tu makini, na angalia zile dakika za nyongeza ndio utajua kwamba Simba walikuwa wanajua kabisa hapa tukifanya masiara tuko nje ya mashindano. Angalia ile nguvu, jitihada ambayo waliweka kiwanjani ndio itakupa tafsiri kwamba hii timu haina shida ya fitness, hii timu ilikuwa haina tatizo lolote. Ni namna ya kutafsiri vitu tu. Wamekuja kuona mazingira ambayo goli limerudi, alafu watu wako serious, wanajua tukiruhusu goli lingine hapa sisi ndo tuko nje ya mashindano.
Yeah.
Angalia namna walivyoanza kufanya vitu kwa usahihi. Muangalie mtu kama Morris Abraham. Toka kipindi cha kwanza anakuonyesha kuna kitu yuko nacho, ila wachezaji wengine kuna namna kama walikuwa wamesizi. Muangalie Janchazawa.
Na huko kusizi huwa kunasababishwa na nini? Wewe unacheza mpira.
Ndio hiyo nakwambia ni namna kutafsiri vitu. Yaani kuna muda unatakiwa utafsiri kitu haraka kuliko ukawaida. Yaani sijareceive mpira ila tayari nimesha tafsiri huu mpira nikiupata unaenda wapi, kwa nani, na tukio linalofuata ni nini, naweza kwenda kusupport hilo tukio au kuna mtu anaweza kulisupport. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya kufanya hivyo vitu kwenye ubora mkubwa, ndicho kilichokuwa kinawagharimu. Ila baada ya wao kuruhusu tu goli na mechi kuwa 1-1, angalia kila mtu anaanza kuona sasa umuhimu wa mchezo ni nini. Tuanze kutafsiri vitu kwenye ukubwa mkubwa,
Okay. Okay, Evans hapo hapo. Kwa nini Gaborone walikuwa wanatumia sana upande wao wa kulia ambapo ni upande wa kushoto wa Simba?
kwa sababu
Mashambulizi mengi sana yametengenezwa kule, na hata kama utakumbuka ukiangalia jinsi ambavyo walikuwa wanatengeneza yale mazingira ya kuingia ndani, na mashuti kama mawili yalipigwa kipindi cha kwanza, yalitokea mazingira yametengenezwa kutoka upande wa kulia upande wao, lakini pia hata ile save ya pin pin camera ambayo ule mchezaji sijui anaitwa nani ule alienda mpaka akamfikia Kamanyani huyo akasave kwa mguu wa kulia.
Kamanyani.
Ni upande wa kushoto wa Simba, upande wa kulia wa kwao. Kwa nini walikuwa wanatumia sana ile mazingira? Au ndio ulikuwa upande bora zaidi upande wao, au ulikuwa ni upande dhaifu zaidi kwa upande wa Simba?
unaweza ukawa ni upande dhaifu wa Simba, ila unajua kuna nyakati inategemea na opponent unayecheza naye, wao silaha yao kubwa iko upande gani. Na kukumbusha kitu Rich, kwenye mechi jana ya Arsenal dhidi ya Newcastle, upande aliokuwa anacheza Calafiori haukuwa na purukushani kubwa, ila upande aliokuwa anacheza Jurrien Timber ndio purukushani zote ziko huko, kwa sababu Newcastle wanamtegemea Gordon,
Jurrien Timber
Yeah.
Arsenal wanamtegemea Bukayo Saka. Kwa hiyo kuna nyakati zinatokea ni timu inachagua wapi pa kwenda. Kwa hiyo hata idadi ya wachezaji pia inakuwa ni kubwa kwenye hilo eneo, na ukijaribu kuwaza kulikuwa hiyo partnership kati ya Kagoma na Kante, nani anakuja kuweka backup kwenye ile eneo, ndio ilikuwa changamoto. Kwa hiyo anajikuta Mligo anafanya marking kwa watu wawili, ni ngumu sana kufanya hicho kitu kitokee. Kwa hiyo kuna nyakati zilikuwa zinatokea ni wachezaji wa Simba walikuwa wanashindwa kuamua tu.
Najibu jepesi kwa hilo swali.
No.
Ni kama kwa mfano wakati Vinicius yuko kwenye ubora wake. Sawa. Vinicius anatokea kushoto.
Yeah.
So obviously yule ndio utakuwa upande strong. Yule Kamanyani ndio alikokuwa anatokea huko na he is their best player. Kwa hiyo sawa, lakini yani siku zote mchezaji unapocheza uwanjani unatafuta nafasi.
alikuwa anatokea kulia.
Sawa, yule Kamanyani alikuwa anatokea kulia, lakini kama ulikuwa unaangalia he was involved kwenye matukio yao yote bora. Sawa, maana yake kwamba anacheza katika free role na lazima atafute space mahali ilipo. Ni mwelekeo wa mchezo tu kawaida ni hivi.
Okay.
Yeah.
Ashraf, tukiangalia katika mchezo wa siku ya jana katika eneo la ulinzi kidogo ulikuwa una changamoto jana upande wa Simba.
Rushine De Reuck jana hakuwa sana kwenye ile top top performance, ingawa kuna baadhi ya matukio aliyofanya kama mlinzi wa katikati, unasema hapo unampongeza.
Yeah.
Chamou Karaboue amesababisha penalty. Shida ilikuwa nini? Wachezaji wa Gaborone walikuwa wana speed sana, au maamuzi yao kama alivyosema Evans yalikuwa yako faster faster?
Asa na kwenye counter attack ukiangalia mipira mingi ambayo ilikuwa inaonekana kuwa ni hatari ni kwenye ile mipira ya counter attack. Jamaa walikuwa wanakutana na watu wawili, utakuta pengine Deluke amepanda, na jana katika hao madefender wawili umemzungumzia Deluke kwamba hakuperform kwenye kile kiwango ambacho tunakijua statement, unaona, yes, kapitwa, unaelewa, lakini kwa bahati nzuri kwa upande wake hakuna mission ambayo ilikuwa completed, yani baada ya kupitwa likaenda kutokea goli, ni washambuliaji walikuwa wana miss zile nafasi.
Alikuwa dribbled past kama mara mbili ambazo zote zilikuwa zina hatari ile.
Lakini kwa upande wa Chamou alifanya mistake jana ile ambayo ilienda kusababisha goli. Nadhani angeweza kufanya kitu bora zaidi ya kile alichokifanya. Ni kama kuna namna timu ilikuwa inajisahau wakiwa wamepanda. Ndio maana ulikuwa unaona jamaa walikuwa wanatumia counter attack wakati mwingine kuwashambulia Simba. Kwa hiyo unajikuta mshambuliaji yuko mmoja alafu kuna defender wawili ambao wanamkimbiza mshambuliaji. Na ndio maana nilikuwa natarajia Chamou angeweza kufanya kitu pengine nje ya 18, lakini baada ya kuwa yuko mbele jamaa alafu pengine naamini
Hivi nje ya 18 pale kabla ambapo unasema kwamba Chamou angetakiwa afanye kitu, Rushine De Reuck alikuwa yuko mbele yake au Chamou alikuwa tayari ni
No. Ali
No, unajua ile move Simba walikuwa anakabia karibu na mstari wa katikati.
mtu wa mwisho?
yeah.
Na kwa kuangalia mchezo hayo ndio yalikuwa maelekezo ya kocha. Sawa, kwa sababu katika hali ya kawaida usingetegemea kwamba wako nyumbani wa defend deep, kwa sababu move ile ile kwa mfano ingemkuta yule mchezaji wa Gaborone anakuja anamkuta Chamou yuko katikati ya penalty box na
Kwenye position yake.
Aiyo, ingekuwa hatari.
katikati ya uwanja, kwamba ni anakuja kukutana naye, he would have done something.
Ndio.
Yeah.
Lakini pia ndio hiyo tunasema kwamba team ilikuwa haina organization, kitu ambacho of course unakitegemea kwa mazingira ambayo yako Simba, kwa sababu
Mimi swali langu kamanda lilikuwa linasema hivi, kabla hajafanya ile foul, Chamou alikuwa ni mtu wa mwisho, kwa maana
Yeah.
hakuwa
kwamba
Hapana.
mtu wa mwisho, ndio maana kupewa kadi nyekundu. Yani
no, I mean, yani maana yangu ni kwamba sikumbuke matukio jinsi ili kutukio vizuri, labda kama kuna mtu anaweza akaangalia replay hapo, yani kabla hajafika pale Rushine, kwa sababu wakati anaenda kufanya foul ambayo inapelekea penalty tayari Rushine alikuwa ashafika naye kwenye box, lakini kabla ya ujio wa Rushine pale alikuwa ni Chamou Karaboue na yule mchezaji mwenyewe au walikuwa wako sambamba yeye na
no, yule probably it was an error of judgment kwa upande wa Chamou, kwa sababu yeye alichokuwa anaangalia ni kumharass yule beki, kumfanya delay.
Walikuwa sambamba.
Sasa sometimes unajua unapokuwa uwanjani unafanya ile error of judgment kwamba bwana, hiki nilichoamua kukifanya sio kitu sahihi.
Yeah.
Kwa sababu unajiangalia wewe mwenyewe, wakati mwingine una muda wa kusynchronize mawazo yako na mawazo ya yule ambaye unacheza naye. Sawa. Ukiangalia ile rafu aliyocheza Chamou, sio kwamba alimvuta kwa mikono, ni miguu yake iligusana na miguu ya ataka.
Yeah.
Yule jamaa aka feel contact ile akaanguka.
Yeah.
Sawa. Probably Chamou kama angefanya maamuzi kabla yule jamaa hajaingia kwenye 18, hata kumvuta tu jezi kama nani yule Giorgio Chiellini alivyomvuta Bukayo Saka wakati ule, tayari lile goli halipo.
Bukayo.
Ndio maana tunasema kwamba sometimes mchezaji unaweza ukafanye ukawaza kitu alafu baadaye ukajilaumu kwamba pale nilitakiwa niwaze vizuri zaidi.
Kwa jinsi nilivyoona naona Chamou kama alikuwa ni mtu wa mwisho, japokuwa zilikuwa ni hatua chache,
Lakini hakuwa, yani
yani ndio maana ni kama alipata hiyo huo wasiwasi wa kufanya hicho.
kama Rushine angekuwa hayuko kabisa kwenye picha. Sawa. Chamou alikuwa anachukua kadi nyekundu kwa sababu anakuwa amedeny obvious goal scoring opportunity kwa mtu ambaye
Yani mimi nachomaanisha ni nje ya boksi. Yani hapa kamanda, mimi nachomaanisha ni pale nje ya boksi wakati anakimbizana, kwa sababu watu wengi wana complain kwa nini asingefanyiwa foul nje ya boksi angalau yeye apate kadi ya njano alafu ipigwe foul ambayo sio penalty. Lakini kwa jinsi ambavyo niliangalia ni kama kuna utofauti mdogo sana wa sentimita ambapo Chamou alikuwa yuko mbele ya Rushine.
Yeah, and that's football, it's small margins. Ndio maana hata kwa mfano juzi kwenye mechi ya Brentford na United ile, umeona marefa wali reason kwa nini hawakumpa yule Nathan Collins kadi nyekundu. Wao wali reason kwamba bwana Mbeumo hakuwa kwenye control ya mpira 100%. Kwa hiyo ni small margins ambazo in football zinatokea.
Yeah.
Okay.
Naam, vizuri.
Meseji nimepokea hapa kutoka kwa mwenzetu George David Kampista ambaye anasikiliza show muda huu.
Naam.
Anasema muda huu kocha wa Simba Hemed Morocco alikuwa anahojiwa na moja ya kituo kikubwa hapa nchini. Ameulizwa shida ya Simba, amesema mchezaji mmoja mmoja Simba wana shida ya fitness, lakini pia mentality yao iko chini.
Okay.
Kwa hiyo ni miongoni mwa sababu mbili ambazo Hemed Morocco ameweza kuzitoa
Na
Sawa.
asubuhi ya leo.
mimi sio Hemed Morocco tu, hata Sir Alex Ferguson angesema ni shida ya fitness nisingekubaliana naye.
Sawa.
Okay, sawa sawa. I think tugusie pia kwenye
Da.
Never mind Hemed Morocco.
Sawa, ngoja tumsikilize pia Hemed Morocco, Kiza. Au malizia hicho, yes, tuendelee.
yeah. Angalau tukisikiza saa ya pili ile, alafu yeah.
Yeah, itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Naam.
Alitoka Pinpin Camara ambaye alikuwa na game nzuri sana Hans Rafael kwa siku ya jana. Nafikiri ameshaanza kuona kwamba mashabiki wa mpira wa Tanzania wanaweza wakamsacrifice endapo atafanya makosa. Amekuwa na game nzuri sana. Lakini alivyotoka akaingia Yakub Suleiman.
Yakubu Suleiman.
Tatizo la kwanza ambalo niliona kwa Yakub Suleiman, nafikiri watu tuliona ni issue ya footwork. Ni kama alikuwa ana pressure sana akiupata mpira mguuni. Yaani mipira miwili mfululizo amerudishiwa nyuma. Wa kwanza ameutoa mbali, wa pili alikuwa anaamini anapiga pasi mpira ukatoka. Nyingine tena ni kama alikuwa anatetemeka. Ile itaweza ikampa shida labda baadaye.
Kwa namna moja ama nyingine mimi namuelewa. Unajua ile game umeingia ni dakika za jioni and then timu iko under pressure, haina matokeo mazuri, na wewe ndio umeingia kwenye hiyo timu bado ni mpya. Unaweza ukafanya mistake timu ikatolewa and then lawama zikawa ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo unajaribu kuelewa pressure ambayo alikuwa nayo kwa sababu bado hajawa na hiyo power ya kusema kwamba naweza nikafanya chochote kwa wakati wowote, nina imani kwa mashabiki wa Simba, bado ni mapema sana. Kwa hiyo kila kitu alichokuwa anakifanya alikuwa anajaribu kufanya kitu ambacho ni safe ili alisiweze kumdondokea jumba. Lakini tunapokuja kwenye issue ya footwork, nadhani hiyo ndo changamoto kubwa, na tumekuwa tunazungumza siku nyingi kwamba ni shot stopper mzuri. Of course inaweza ikapigwa from nowhere, full stretch, atalala, ata punch, fingertips, anatoka langoni anakwenda ku claim crosses kutokana na height yake aliyokuwa nayo. Lakini tunarudi mguuni, ni changamoto kubwa sana. Simba wanacheza vipi? Wanahitaji kubuild from the back.
Yeah.
Wanahitaji kuwa na goalkeeper ambaye ana footwork nzuri. Tukiwa na mpira, goalkeeper unatoka kuwa goalkeeper unakuwa spare man, unakuwa kama mchezaji wa kawaida kiwanjani. Lazima tutengeneze triangle. Ni masenta back wawili wamebaki, ni Shamo na The Rock. Wewe goalkeeper lazima utengeneze umbo la pembe tatu kwa maana triangle, mpira uanzie nyuma. Ndo tunakuja kwenye footwork hapo kwamba ni changamoto. Lakini hii huwezi kuibadilisha kwa sasa kwa sababu tangu akiwa mdogo amekuwa anacheza hivyo. Hata David Quintana De Gea watu wamejaribu kumbadilisha, imegoma kwa sababu tangu akiwa mdogo footwork yake sio nzuri, lakini ni shot stopper mzuri.
Yeah.
Pale inapopigwa ngoma au unapigwa mua, basi ndo pale unaona ubora wake uko wapi. Kwa hiyo nadhani Simba wataendelea kuwa na Kamara langoni kwa sababu footwork yake iko vizuri, na nimpongeze kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na criticize msimu uliopita.
Kabisa.
Msimu huu tangu umeanza sijaona yale makosa ya mara kwa mara ambayo amekuwa anafanya. Na jana Simba wamefanikiwa kuvuka kwa 75%. Nadhani amewasaidia sana, amefanya kazi yake vizuri.
Ni kweli.
Saves tatu za maana first half. Cool as you like. Ilikuwa inakuja anatoa. Positioning awareness yake jana ilikuwa superb. Kwa hiyo ameanza vizuri.
Na alisema ni kipa wa kawaida.
Si ni kama ile nani tu, mechi ya msimu uliopita ya hatua kama hii tu ambao walicheza na Tripoli.
Na triple.
Tripoli.
Ile mechi nayo ilikuwa hivi hivi tu. The only difference ni kwamba kwenye ile mechi Simba kwa sababu hawakushinda ugenini, walitengeneza na kutumia nafasi ambazo hata jana walitengeneza, ila jana hawakuzitumia kwa sababu watu wanasahau jana.
Yeah. Tunakuja kwenye eneo hilo la Jean Charles Ahoua.
Jana Simba mtu kama Jean Charles Ahoua angeweza kufunga hat-trick, Soa angeweza kufunga mabao mawili, Mukwala alikuwa na nafasi, na ni kwa sababu mazingira ya mchezo.
Yeah.
I keep on repeating this kwamba unajua mkai mkiwa mnacheza mpira, mazingira ya mchezo kulingana na kile ambacho mpinzani wako anakitaka yanaweza akadictate huu mchezo uwe mwepesi, uwe wa kawaida ama uwe mgumu.
Yeah. Yeah.
Gaborone United umepoteza mechi ya nyumbani. Sawa. Wao ndio walikuwa wanahitajika kuwa na agency zaidi ya kutengeneza nafasi na kuzitumia, kwa sababu ili wao wamtoe Simba jana walikuwa
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.